Tukiwa hapa Eldoret County ya Uasin Gishu, ikiwa ni siku ya mwisho ya kongamano la ugatuzi, tukitarajia wakati wowote sasa Naibu Rais Rigathi Gachagua atakuwa akifika hapa kutoa hotuba yake na vile vile kufunga rasmi kongamano hili ambalo lilifunguliwa na Rais William Ruto hapo jana. Kinara wa Azimio Raila Odinga vile vile alikuwa mmoja kati ya viongozi waalikwa. Kwa hivyo kuanzia sasa anatarajiwa Naibu Rais kuanzia mwendo wa saa 6:30. Kwa hivyo endelea kutegea pindi atakapofika, tutakuletea matangazo haya na kuweza kumsikiza na kufuatilia kile ambacho atakisema. Vile vile tukitarajia kwamba magavana watatoa mwafaka na maelekezo kuhusu siku zijazo, hususan kuambatana na masuala ya ugatuzi. Na vile vile tunaendelea kuwahoji viongozi ambao wamefika hapa, na sasa hivi niko naye William Kisang ambaye ni seneta wa Elgeyo Marakwet. Asante sana seneta kwa kuwa nasi.
Karibu North Rift.
Asante sana. Angalau leo kuna jua, hakuna baridi kama jana. Vile vile tuko naye aliyekuwa gavana wa West Pokot John Lonyangapuo ambaye sasa hivi anasimamia kitengo ambacho kinahusika na usambazaji maji. Asante sana nikuita bado gavana eminent.
Governor always governor.
Asante sana kwa kuwa nasi katika makala haya, na vile vile tuko naye Gathoni Wamuchomba ambaye ni mbunge wa Githunguri na vile vile mwenyekiti wa kamati ya utekelezaji wa katiba.
Asante sana.
Asante sana mheshimiwa kwa kuwa nasi hii leo.
Asante. Asante dada, nashukuru.
Naam, tunafurahi sana kwa kuwa nasi.
Asante.
Elgeyo Marakwet kuko vipi? Hususan tunapozungumza kuhusu masuala ya ugatuzi, ndio kwa sababu wengi wanaposikia Elgeyo Marakwet wanaona tu utovu wa usalama. Hali iko vipi sasa?
Asante sana Subaida. Ya kwanza nataka kukaribisha wewe eneo hili la North Rift.
Naam.
Elgeyo Marakwet County ni county moja kati ya ile county za North Rift. Tumekuwa hapo tangu Jumatatu.
Naam.
Jumatatu tulikuwa na pre-conference activities. Alhamisi, Tuesday tukakuwa na mpira tukachapa Senators 3-0 na tunaendelea. Nataka kusema tu kama Elgeyo Marakwet County tunaendelea vizuri kwa mambo ya ugatuzi. Ile shida tu moja tuko nayo ila hatujamaliza kutatua ni mambo ya usalama. In fact leo tumekuwa tukijadiliana hapa na senator wa kwanza wa West Pokot na senator governor wa pili wa West Pokot, Professor, tukasema the Council of Governors wenye walipanga hii conference ya ugatuzi, kuna kitu moja walisahau. Counties karibu 9, 10 tuko na shida na mambo ya insecurity, na tungekuwa na nafasi ya maana sana tuongelee mambo ya insecurity, mambo ya security kwa northern counties na minister CS wa Interior Professor Kindiki Kithure angekuwa hapa na sisi tujadiliane mambo ya security kwa eneo hili la North Rift na Northern Kenya, lakini sijui walisahau namna gani, lakini sio hoja, bado tutapanga tuwe na kikao. In fact tumepanga next week on the Wednesday, Thursday, Friday tutakuwa na kikao kwa Lake Bogoria kama viongozi both senators, governors, MCAs na members of National Assembly. Tutakutana Lake Bogoria from Wednesday to Friday tuongelelee mambo ya insecurity, lakini ingekuwa hoja, ingekuwa bora kama ingekuwa also part of discussions kwa hapa Eldoret kwa mambo ya ugatuzi, so that at least unajua bila amani hakuna maendeleo.
Naam. Na hapo ndio nilitaka kumuuliza profesa, haswa unapoangazia kaunti hizi za North Rift na hususan suala la utovu wa usalama ambalo mheshimiwa ameligusia, linaathiri vipi utekelezaji wa huduma kwa mwananchi, utoaji huduma kwa mwananchi katika kaunti za eneo la North Rift, na ungependa swala hili liangaziwe vipi?
Kwanza nichukue nafasi hii nishukuru Mungu kwamba Wakenya wote wamekusanyika North Rift.
Naam.
Headquarter ya North Rift ni Eldoret. Na sisi wote leo hii for the last 3, 4, 5 days tumefurahia kabisa kupokea Wakenya na kusikia vile maendeleo inaendelea.
Naam.
Mimi nilikuwa PS wakati hii katiba ya sasa ilipozinduliwa.
Naam.
Nikiangalia darubini wakati ule, ile maendeleo tunaona saa hii ili haikukuweko.
Naam.
Hasa mahali mimi natoka ni West Pokot na North Rift in particular. Saa hii maendeleo yenye iko sasa mwaka 10 baada ya devolution ni 94% to 95% ya development yote cumulative yenye iko area hiyo.
Naam.
So kwa hivyo Kwa asilimia niseme devolution imeinua Kenya kwa umbali, ijapokuwa tuko na mashida ndogo ndogo, ngine ni kubwa kama hii ndugu yangu amesema.
Naam. Naam. Naam.
North Rift hapa tuko na ugonjwa kidogo sana imekwama kwa North Rift around the Kerio Valley, wizi ya ng'ombe.
Naam. Mm.
Na tunafikiri tuko na dawa ya hiyo ya kwamba hapo valley tuweze kuweka economy kabisa isunguke hii vitu wanapenda. Wanapenda ng'ombe, mbuzi. Why don't we craft the economy yao kabisa kabisa around what they love?
Mhm.
Na nafikiri hiyo ndio tuko ndugu yangu anasema kwa pamoja viongozi wenye wanatoka hiyo region, ili tusimwage tu shida zetu nje, sisi wote twende pale tuketi kwa pamoja, wale wako uongozini na wenye hawako, kwa sababu sisi wote ni viongozi tunasikizwa.
Naam. Naam. Naam.
Ninajua tukiketi pamoja vile anavyosema hapo
Suluhu itapatikana.
Bokoria.
Mm.
Siku moja tulienda Bokoria tukasalisha mambo ya amani, tukakuwa nayo huko for the last 5 years.
Naam.
Sasa inataka kuchemuka na tunataka tusime tena.
Naam, na nitarudi tuangazie zaidi kuhusu swala hili kwa sababu bila ambavyo seneta umesema, bila usalama hakuna maendeleo yanaweza kupatikana. Kwa hivyo swala hili lijadiliwe vipi? Mheshimiwa Gathoni, najua wewe ndio ulikuwa unpopular kwa kuangusha ule mswada wa fedha. Ulipigwa mijeledi kweli kweli. Kwanza kabisa, mbona ukaamua kuangusha ule mswada? Kwa sababu sasa hivi
Wacha kwanza nikucorrect, usiseme nilikuwa unpopular.
ulipigwa mijeledi ndio nimesema.
Mimi ninasema nilikuwa unpopular to the proposers of the bill, lakini kwa wale ambao wanatoa ushuru nafikiria sisi tunaongea kimoja na wao.
Naam. Kwa sababu hapa nimesikia vile vile kaunti zikihimizwa kuboresha maisha ya raia, kutoongeza ushuru kwa raia na kadhalika.
Yeah.
Umeona hiyo goodwill kutoka kwa viongozi kutoka kaunti ya kutaka kuimarisha maisha ya raia na kuyainua, na vile vile umeridhika miaka 10 baadaye na namna utekelezaji wa katiba unavyoendelezwa hususan kuhusu ugatuzi.
Yes. Asante sana. Ningetaka kusema ugatuzi umetusaidia haswa katika kule mashinani, kule tunasema the smallest unit of delivery of service.
Naam.
Ukilinganisha miaka 10 iliyokuwa pale mbeleni na miaka 10 hii, kuna tofauti ya vile services zinawafikia wananchi.
Naam. Mhm.
Lakini ningetaka kusema jambo kuhusu hii conference, hii devolution conference. Huwezi kujiandikia mtihani, uandike mtihani na unataka wewe ndiye una mark hiyo mtihani.
Mm.
Kwa hivyo ningetaka kupatiana tu challenge kidogo tu kwa magovernors ambao wameorganize hii conference ya kwamba ingekuwa mzuri 10 years of devolution marking iwe ni ya wananchi ambao wanapewa hizo services.
Naam.
Kwa hivyo mimi nilikuwa natarajia hapa nitapata kitengo kimoja cha wananchi, ni wananchi wa kawaida ambao ndio wana benefit ama ndio wanapewa ugatuzi services, ili waseme kama kuna dawa kwa mahospitali, waseme kama kuna extension services officer wa agriculture kwa mashinani, waseme kama wanapata advisory ya ombudsman wa kuwatetea wakati wako na makesi.
Mm.
Hawa wanalia maneno ya security, watuambie kama county government wanatusaidia maneno ya security. Kama kule kwetu tuko na janga la kukunywa dawa na pombe haramu ambayo inasaidiana tu katika maneno ya kusaidia na kumaliza hiyo janga ni kazi ya national government na county government.
Mm. Na dawa za kulevya. Mm.
Kwa hivyo ningependelea kama Wanjiku ambaye alinichagua wa Githunguri angekuwa hapa aseme kama county inasaidia, kwa sababu tunaongea maneno ya county and devolved functions.
Mm. Naam.
Kwa hivyo ninaona hii conference ni kama ilikuwa imetengenezwa tu ya wale ambao wako kwa uongozi na washikadau wao, yani development partners, na serikali kuu na washikadau wale wanaitwa independent commissions, lakini wakasahau huu mtihani kumark sio wao wanafaa kumark.
Mm. Naam.
Kwa hivyo hiyo ningetaka ibadilishwe.
Ni Mm.
Ya pili, ningetaka kusema mimi kama
Mm. Mm.
mwenyekiti wa kamati ambalo linatazama maneno na kufuatilia maneno ya ugatuzi, ningetaka kusema ya kwamba kuna gaps ambazo bado tungetaka ziangaliwe ili ugatuzi umfikie wananchi kama vile katiba ilivyo Taka.
Mm. Naam.
Na hizo gaps nimeongea leo asubuhi, nilikuwa katika panel ya wale walikuwa wanaongea na nikasema ya kwamba we still have a long way to go. Tuko na safari bado hatujatembea, na inabidi tutembee pamoja, national government, National Assembly, National Senate na counties, kwa sababu tusiposhikiliana tuanze vita, nyinyi ni governor, nyinyi ni MPs.
Naam. Naam. Naam.
Nimeona hata hapa wakati walikuwa wamepanga viti vile kulikuwa na vita Monday morning, wakati tumefika hapa kuangalia viti, unapata kwa sababu ni ugatuzi conference, wanasema hii kiti ya mbele lazima governor akalie, senator hawezi kukalia hiyo kiti ya kwanza kwa sababu yeye ni oversight. Hiyo maneno ninaona tukianza kupigana hivi na hivi kwa sababu ya ile ofisi unasimamia, ugatuzi unakwama.
Naam, hizo tofauti. Na nitarudi kwako, Seneta, ulikuwa unataka kuchangia jambo?
Nilikuwa nataka nichangie jambo vile ndugu yangu Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba amesema. Unajua, evaluation, monitoring and evaluation. Tunajua ya kwamba ugatuzi tuko na MCAs wenye wanafanya primary oversight kwa ile kazi inafanywa kwa ugatuzi wetu. Then senators wanafanya ile tunaita secondary oversight. National Assembly wanafanya oversight ya national government na senators also wako hapo in a way kidogo. Lakini sasa tumekuwa hapa hatujaona our county assemblies wakiwa na role, real proper role kusema what are the challenges wakifanya oversight kwa ugatuzi. Hata ukiona Senate kwa hii conference, senators are just invited. Basically hii ni club ya Council of Governors kukuja kuongeleshana, kujiongelesha na kuongelesha inji. I expected Senate ikuje very strong kwa sababu vile Wamuchomba amesema, I mean, weaknesses ile tungekuwa tunatoa kama senators, kama wananchi. Look at Elgeyo Marakwet County. Elgeyo Marakwet County, unaona Vihiga, unaona Isiolo na Lamu, about seven counties. Pesa ile tunapata kwa shareable revenue iko chini sana. Elgeyo Marakwet County tunatumia 3.8 billion kulipa mshahara. Maendeleo pamoja na bursary 800 million. 3.8 recurrent expenditure. Tunatumia 3 4 billion kufanyia watu kazi ya 800 million. It is supposed to be the other way round. Tutumie bilioni 1 kufanyia watu kazi ya 4 billion. So these are the challenges tunatakiwa kukaa na Council of Governors na MCAs na Senate kusema ili tufanyie watu kazi kwa ugatuzi mzuri, tukae chini tuhakikishe tumeweka kusema minimum share revenue ile inaenda kwa kila county ni kiasi hii ilipe mshahara, so that ile ingine iwe maendeleo. For Elgeyo Marakwet County, ili kuendelea, we need minimum at least 4 billion ile ya recurrent, and then sasa tuongeze maybe another 2 2.5 mpaka 3 4 billion ili tufanyie watu kazi. Otherwise kwa Elgeyo Marakwet County in another 20 years watu wakisema wameendelea, sisi tutakuwa tumeendelea tu kuhakikisha watu wamepata mshahara, lakini hakuna kazi ile ya maana itaonekana kwa Lamu, kwa Elgeyo Marakwet County, Isiolo, Vihiga na wengine. So those are the issues tunatakiwa kujadiliana tukiwa conference kama hii, ili tuhakikishe sisi wote tumeinuka.
Na hapo ningependa profesa vile vile achangie kwa sababu umekuwa seneta, umekuwa gavana na hili ni kongamano la 8 ambalo limeandaliwa. Kweli unapoangalia kila mwaka kongamano la ugatuzi likiandaliwa, unaona inaafikia malengo yake kweli, au ni vipi mwananchi atajihisi kwamba yeye pia anahusishwa na mambo ambayo yanamtatiza yanajadiliwa, ili sio kwamba wanafikiria ni magavana tu na viongozi wanakutana huko juu, haituhusu. Jana tulizungumza na raia wengi hata hawajui kongamano la ugatuzi linahusu nini. Je, kweli unahisi kwamba sauti ya mwananchi inahusishwa katika kongamano hili, au haswa huwa ni la magavana kujadili utendakazi wao? Huwa malengo yanaafikiwa kweli baada ya kongamano kukamilika?
Wewe umesema na umenena vizuri. Sasa tuko ugatuzi ya 10. Ile ugatuzi ya kwanza success yetu ilikuwa ni nini?
Ya pili, ya tatu, namna hiyo. Hizo mwaka zote.
Naam.
Mimi nilikuwa Senate kwa hiyo devolution ya kwanza vile tulianza.
Naam.
Na ile kazi tulifanya kama senators, mwenzangu ameingia, if you can remember, there was a time senators were being rated. Nilikuwa number 1 for almost 5 years kwa performance overall kwa Senate. Tangu hii devolution, hii conference iitwe for the last 4-5 days, sijaona senator ya first, ile ya kwanza walioitwa kupeana experience yao. Governors ya kwanza wenye walikuweko waitwe waseme. Alafu governors ya pili, group yangu, waitwe pia waseme experience yao, sababu ni cumulative. Lakini ile mambo tumeona jana, vile wenzangu wamesema, wenye wako office ndio wanajilete wenyewe kujianika hapo. Now, experience gani mko nayo na mmekaa tu mwaka moja kama gavana? MCS vile umesema kulikuweko na leader of majority, kumekuweko na hiyo oversights, na tumekuwa pia na governors. In short, hii ndio cumulative celebration ya mwaka 10 ya devolution, sio wa mwaka wenye wako ofisi wajicelebrate. Unanielewa pale?
Naam.
So kuna vitu yenye tuna learn leo, hiyo inayokuja turekebishe, ili wenzetu wenye wako kama juzi tulipoanza, kama mimi nilijialika sababu mimi ni mtu ya chairman ya North Rift Water Works iko hapa, si kualikwa, kwa sababu mimi najua maana ya devolution nikajileta. Now tusiseme hii ni counties. Kwa nini sijaona watu ya roads hapa, watu ya maji kama mimi hapa, watu ya stima hapa? I mean, hii ni total cumulative ya national na counties. Inaitwa devolution conference, sio counties conference.
Watu wanafikiria ni governors conference.
Oh, siku hizi maybe sasa hiyo itolewe. We want to see a very serious participation kutoka National Assembly. Hawa ndio huwa wanapitisha pesa. Okay? Alafu ni money bills nyinyi ndio mnadili nayo, sivyo?
Naam.
Alafu sasa senators ndio hapa. Tungekutana wote vile tunavyopokea. Let me tell you, ile product tumekuwa nayo ni mingi, lakini kila mtu anafanya yake. Baada ya hiyo nini inafuata? So niseme ijapokuwa tuko na hiyo differences yote, so far so good. Kenya imeendelea kwa sababu ya devolution with the challenges we have.
Naam. Naam.
Na watu wanaendelea tu kumulika torch.
Naam.
Oh, corruption, corruption. Tunaimba juu ya tuongee juu ya success pia. Tuongee juu ya success pia. Kuna barabara, kuna watu wanakunywa maji siku hizi yenye hakuwa nayo. Mashule yamejengwa kupitia CDF, ingine inaitwa county money. Mahospitali imejengwa ya ajabu, huwezi amini. We are a nation that needs to celebrate herself badala ya kulia kila saa.
Naam. Naam. Mheshimiwa, naona unataka kuchangia, na unapochangia, unajua jana tulipokuwa tukifanya kipindi chetu Kioo cha Hoja tulizungumza na raia, na mara nyingi unaposikiza raia anajua mbunge na rais.
Yes.
Na kwenye uchaguzi tunapigia kura viongozi 6 ambao wanafaa kuwatumikia kule katika kaunti. Iweje kwamba bado mwananchi hajaelewa umuhimu wa kuwa na gavana, naibu gavana, seneta, mwakilishi wa kike, yule MCA? Mbona bado kuna inasikika ni kana kwamba kuna lile pengo, na huenda hilo linaathiri huduma ambazo zinatolewa katika kaunti kwa raia?
Ningetaka nafikiria ya kwamba mwananchi huwa anajihusisha haswa kwa yule ambaye anaona ako na manufaa kwake. Kama gavana, zile kazi anafanya hazimhusishi yule Wanjiku katika mlango wake wa nyumba ama kitchen yake pahali anapika ama pahali anaoshea nguo, basi Wanjiku atakimbia kwa yule ambaye ako na suluhu ya yale mashida ambaye anapitia kila siku. Ndio maana unaona mjumbe ako very popular na Wanjiku, kwa sababu mjumbe ni kama anajihusisha sana na maisha ya ndani sana ya Wanjiku. Lakini sitaki kutetea wale wengine sababu bado sijakuwa senator, kwa hivyo sielewi. Nilikuwa mama county, yani mwakilishi wa kike wa Kiambu, kwa hivyo naelewa. Sasa mimi ni mjumbe, lakini sijakuwa MCA.
Naam. Wengi kwanza hawajui hata maana ya kuwa na women rep ni nini, faida zake ni gani?
Lakini nilikuwa nataka kwanza ningetaka unielewe ya kwamba ile package unabeba kama wewe ni mwakilishi wa kike Ile unapelekea Wanjiku ndio inakufanya ili either uwe very popular kwa sababu uko na manufaa ambayo anapata kutoka kwako.
Naam.
Kwa hivyo kuna wale wamebeba manufaa ambayo ni ya karibu sana na Wanjiku ambayo inafaa Wanjiku amjue.
Naam.
Na ndio unaona hata governors wanaacha kazi yao wanaenda kwa kazi ya mjumbe. Sijui kama unajua sasa right now kuna ile inaitwa conflict of interest. Let me call it that way. Conflict of operations. Pahali unaona governor anaacha hospitali ambayo anafaa aweke dawa, analeta pesa yote anapatiana basari. Lakini basari sio kazi ya governor, hiyo ni kazi ya mjumbe. Lakini kwa sababu governor akienda mashinani anaelewa ya kwamba basari ndio inafanya Wanjiku amkaribie, ana abandon kazi yake, anachukua ya mjumbe.
Mm. Naam. Mm.
Sijui kama sasa umeona kuna conflict ingine imekuja ya school feeding program.
Mhm.
School feeding program ni function ya Ministry of Education in partnership with the Disaster Management Department of Interior.
Mm.
Sijui kama unajua.
Mhm.
Lakini tumeona magavana wameacha kuweka dawa kwa hospitali, wameachilia ECD, yani nursery school zao, wanakimbia sasa ku launch school feeding program za primary school, secondary school, na hiyo ni conflict of operation of interest.
Mm.
Kwa hivyo nataka kusema hivi, hili kongamano leo sijasikia magavana wakisema ya kwamba wanajua kuna conflict of interest of areas of operation.
Mm. Mm.
Wamekataa kuongea na wanajua vizuri.
Lakini tulisikia jana wakizungumza kuhusu huo mgogoro kati ya national government na county government.
Naomba nimalize.
Naam. Naam.
Wao wenyewe wanajua ya kwamba wakileta hiyo conflict of operation of areas of interest wanaleta confusion katika National Assembly maneno ya funding.
Mm.
Kwa sababu sisi tukitengeneza budget, tunatengeneza budget tukijua hii pesa inaenda hapa.
Mm.
Kwa hivyo sasa wewe ukiduplicate na mimi ni duplicate, Auditor General akikuja nani atakuwa na makosa?
Mhm. Mm.
Kwa hivyo ninaona kama tukiendelea hivyo, tusiposimamisha hiyo conflict, Auditor General atatoa makaratasi ambayo itakuwa alarming ya kusema ya kwamba kulikuwa na double allocation of resources kwa project moja, governor na mjumbe ama governor na mwakilishi wa kike.
Naam.
Kule kwetu Kiambu tuko na ile kazi ya kutengeneza mabarabara ya kule ndani ndani. Kuna classification ya Ministry of Roads, na nimesikia my brother hapa former governor akisema kwa nini watu wa roads hawako hapa? Kwa nini hawajakuja kutuambia ni barabara gani wanatengeneza za county na ni gani zinafaa zitengenezwe na serikali kuu? Kule kwetu tunapigana kila siku. Mimi ninapewa pesa na national government through KeRRA, ninatengeneza barabara. Gavana wangu anaenda anatafuta pesa, hiyo tu barabara ambayo nimetengeneza, anakuja na tractor analima.
Mm.
Na si hata hatengenezi kumaliza, analima tu. Sasa kwa rekodi zake zinaonyesha kwamba yeye aliweka pesa. Mimi kwa rekodi zangu inaonekana hiyo barabara tu bado imepewa pesa, na pia ikiwa iko kwa municipality, KURA, Kenya Urban Rural Roads Authority, pia wataweka pesa kwa hiyo barabara kwa sababu iko katika municipality.
Naam. Mm. Mm.
Kwa hivyo hiyo duplication of areas of operation, hiyo ni kitu nilikuwa nataka mimi kama mjumbe ambaye anachora budget kule bunge ijadilianiwe hapa, tujue nani anafaa kufanya, lakini wameavoid hiyo, wametupa mbali kabisa.
Naam. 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 Senator.
Asante sana Spider. Nafikiri tumemaliza hiyo, ila nilikuwa nataka niseme ukiangalia Wednesday when the president was here, jana former prime minister Raila alikuwa hapa na leo deputy president atakuwa hapa.
Naam.
Unajua ingekuwa mzuri wenye wanaongea wawe watu tofauti tofauti.
Mhm.
Wenye waliongea wakati president alikuwa hapa ni the same governors wenye waliongea jana, na utaangalia leo saa 6:30, saa 7 when the deputy president akiwa hapa, the same people wanaongea.
Mm.
Mbona wasiweke a mix so that also tujue other counties ingine hapa? Mimi nimezunguka kwa hii exhibition, our governors hawajazunguka kwa all the exhibitions. Kama sasa mimi Elgeyo Marakwet County, ama professor hapa kutoka West Pokot, wewe ukienda kwa exhibition yenyu ni nini utapata tofauti ila ujui? Wanatakiwa kuzunguka so that you can pick something from other counties ili upeleke nyumbani.
Mm.
Hiyo ndio mimi naomba, so that wazunguke, walearn, wajue kitu tofauti.
Naam.
Ingine ya maana, mambo ya sister yangu amesema, Wamuchomba amesema mambo ya kupikana among kupigania mambo ya maendeleo, bursary, mabarabara.
Na kuna mahospitali mingi haina dawa. I know kuna shida na KEMSA. KEMSA imejulikana for long as basically grand corruption inakwanga hapo. Mimi my proposal ni kuhakikisha tukubalie counties wa advertise wanunue dawa either from KEMSA or any other entity, or they can import directly, because dawa ile inatoka KEMSA bei iko juu kwa sababu ya corruption. So mimi nafikiria ni mzuri we allow our governors wa advertise wakitaka dawa ili dawa ipatikane kwa mahospitali, because also bureaucracy ya serikali iko juu because KEMSA ni parastatal.
Naam.
Let them compete. Kama hawezi kupeana dawa in good time and a good price, shauri yao.
Naam.
Yes.
Naam, Profesa, seneta ametoka kuzungumza na Mheshimiwa Gathoni ameibua maswala ibuka ambayo vile vile amejadiliwa hapa hadi leo. Magavana wanapigana na serikali kuu. Mbona mnashikilia dawa huko hospitali, mnashikilia agriculture? Jana kinara wa Azimio alizungumza kuhusu mbona wizara ya kilimo ndio inanunua fertilizer na kadhalika. Bado kuna huu mgongano. Wacha tuangazie seneti, na wewe vile vile umekuwa seneta. Je, kweli maseneta wamewajibika katika kutetea na kulinda ugatuzi? Unadhani kwamba maseneta wametekeleza wajibu wao inavyostahili katika kuona kwamba kila kitu kinafanyika namna inavyostahili ili mwananchi asiwe ndiye anaumia kwa sababu ya hii migongano, yani nani mwenye mamlaka, nani anafaa kufanya na kadhalika?
Wacha nitetee governors. Hata senator na wajumbe ndio watetee pia.
Naam.
Niseme ya kwamba ukiona mahali kiongozi anapenda kuweka nguvu kwa pesa ya serikali, ujue percentage kubwa ya hiyo demand imetoka kwa ground. Nimetoka West Pokot, nimekuwa senator, governor. Urgent need ya West Pokot ni watu kwenda shule, ndio
Naam.
new young boys wenye na graduate kuwa wezi ya ng'ombe wawe hata wezi ya kalamu, if you want to put it in that context. Lakini ukiangalia hiyo mnyororo ya pesa kutoka national government ya elimu, hii watu wanasema ati ni basari nini, ni kidogo sana, hata sijui kama iko. So inabidi wewe kuhurumia mambo yote ukasema hapana, need ili niweze kuwa na meaningful development, barabara. Mwenye anaendesha baiskeli na pikipiki na gari ni mtu amesoma. Sasa kama wote ni nil, nani atatumia hii barabara yenye unatuambia? So ndio unakuta sasa kaunti zingine, sio zote, kaunti zingine kama West Pokot kwa mfano, Turkana, Marakwet, kando kando huko, premium attention is given to education, ndio waende shule. And what we do, kuna ile act inasema county government, national government inaweza kufanya vitu kwa sheria.
Naam.
Hivyo mimi ndio nilianzisha bursary West Pokot. Ndio sasa wakamhakika kusoma Kiambu, wenye walitangulia kusoma ati wanakuja kubenchmark na sisi. Sasa nyinyi mungefanya vile unasema, lakini sisi wenye hatukusoma tuanze kumwaka. Let me tell you, from a growth rate of 17,000 from 1 to form 4, by the time I was exiting 86,000.
Naam.
Hiyo watu, alafu wizi automatically indirectly ikakufa huko village.
Naam.
So niseme kuna sometimes ni vile tunaweka ndio we need to be more clear.
Naam.
Alafu tukificha vitu tusiposema ndio ina allow hii nonsense ya kuwa na suspicion. Senators wanataka hivi, MCAs wanataka hivi, wajumbe hivi.
Naam.
So niseme sisi tuwe tu bold, tupatikane na tuje tufanye na tusemezane pamoja.
Naam, nina dakika 4 nataka mzitumie nyinyi watatu.
Mimi
Dakika naam, yako 1.5.
ningetaka kumalizia na kusema in the next devolution conference ningetaka tuhimize ya kwamba haitakuwa counties devolution conference, iwe national devolution conference, ndio washikadau wote ambao wako na jukumu la kupatia Wanjiku services at the devolved unit pale chini wahusishwe, ili tujue kama hakuna dawa makosa iko wapi, kama hatuna extension agricultural officer makosa iko wapi, kama hatuna ile vaccine Ya kupigana na ugonjwa wa ng'ombe kama kwetu kule yellow fever na foot and mouth disease.
Naam. Naam. Naam.
Saa hii tunapambana tupate hiyo vaccine ndio ng'ombe waache kufa. Tutauliza nani? Kwa sababu sasa inakuwa ni huyu amekosa, ni huyu amekosa.
Naam.
Hiyo confusion lazima tupatane pahali sisi wote without kuacha wengine nje kusema ati hii ni maneno ya magavana. Number 2, in the next devolution conference ningetaka kusikia wakisema magovernors wakituambia kama vile ndugu yangu amejaribu lakini ameachia hapo.
Kwa ufupi mheshimiwa. Naam.
Tulianza na mahospitali ya level 5 5. 10 years down the line tuko na mahospitali 20. Tungetaka kusikia Elgeyo Marakwet kulikuwa na borehole 10.
Naam.
Down the line tuko na 100. Ningetaka kusikia Kiambu tulikuwa na dispensaries ngapi na sasa tuko ngapi?
Naam.
Na sio nyumba tu kujengwa, ni nyumba kujengwa ikiwa dispensary iko na nursing fraternity, iko na health care provider na iko na dawa.
Naam.
Tusipofanya hivyo, hii ni kuonyesha tu, tunajionyesha tu, na hii ni pesa ya wananchi tunatumia bure, kwa sababu hii conference haijatumia shilingi 5, na hii pesa inafaa iwe inasaidia Wanjiku ambaye ndiye ako at the bottom of the pyramid, na tulicampaign tukasema ni bottom up.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hivyo ndivyo ningetaka next year.
Naam. Asante mheshimiwa, kwa kumalizia kwa ufupi sana naomba.
Yangu itakuwa ufupi sana. Ile kitu nilikuwa nataka niseme ya kwamba hii ni basically National Devolution Conference na tunataka hiyo sura itokezee tukifanya ya 2025, na kabla tufanye hiyo Devolution Conference, my proposal tuwe na a mini conference kwa kila county kuhusisha wananchi wapeane report, and then from that county conference wachukue the key issues wakileta kwa the National Devolution Conference ili wananchi wajue mzuri.
Naam.
Otherwise, kama Senate sisi ni protectors of devolution na tunasaidia our counties kuhakikisha they get more resources, na president wetu amekubali in the next 60 days the remaining functions ya ile ya ugatuzi tutahakikisha imekuwa devolved na resources ifuate those functions.
Asante sana Profesa, kumalizia dakika moja naomba.
Dakika moja, wenzangu wamesema kwa ukweli, hebu tupike hii ugali kwa kila kaunti, tuangalie kama imeiva vizuri. Problems yetu, successes yetu yote tuweze kuweka kwa kitabu, iletwe kwa devolution hapa, alafu tuweze kupeana pale, so that saa ile tunaongea hapa we speak as an entity with all the information kutoka counties. You get me there? Wajumbe wawe ndani, MCAs wawe ndani na kila kitu, so that tusipeane tu mambo hapa tu wale wale tu.